Amen.
Amen.
Pia nami namshukuru Mungu tena mchana wa leo
I thank God this morning
kwa kutupatia nafasi na muda mzuri tena kuwa mbele ya uwepo wake.
for giving us this opportunity.
Nashukuru pia baraza lote tena kwa kuweza kunipatia muda huu.
We thank for the elders for giving us this time, for giving me this opportunity.
Amena.
Amen.
Amen.
Naamini kama masaa zetu zinaenda,
I believe our time is going fast.
tulianza nyuma, watu watatusamehe kwa sababu tumeanza nyuma, lakini tunajua yote utukufu kwa Bwana.
We started late. May people forgive us for that. We know everything's for the glory of God.
Basi bila kukawia na kupoteza muda,
Without taking time,
najua kwamba somo letu ambayo nilifundisha wiki iliyopita
I know the lesson we taught last week,
na nilikuwa nikigusia habari za maisha nyingine baada ya kifo.
I was talking about another life after death.
Nilikuwa nikizungumza kwamba huenda watu hawaamini kwamba baada ya kifo kuna ingine maisha,
The other people don't believe that there's a life after death.
na watu wanazidi kufanya yale wanapenda kufanya, lakini hawatambui kujua kwamba maisha wanapaswa kuitayarisha angaliki duniani.
They don't know that they should be preparing for the life after death.
Hakuna maisha ingine utayaandaa wakati umekufa.
There's no other life you're going to prepare after you die.
Maisha yako utaiandaa wakati ungaliki duniani.
You can prepare for another life when you're still on earth.
Amena.
Amen.
Amen.
Na leo ninakuwa na ujumbe ingine ninataka kukuhimiza katika mchana wa leo.
I have another message for you today.
Ninajua kwamba katika maisha yetu ya Ukristo
I know in our life of Christianity
na katika maisha yetu tuko katika dunia hii, tunakuwa na mambo mengi sana yanaweza kutuchallenge katika maisha.
and the world we're in right now, there's a lot of things that can challenge us.
Tunakuwa na mambo mengi ambayo yanaweza kutuvunja moyo.
There's a lot of things that can break our hearts.
Kuna majaribu yanaweza kutufikia katika maisha,
There's temptation that can come to our lives.
lakini leo ninataka kuambia kwamba usivunjike moyo.
But today I want to tell you, don't be heartbroken.
Biblia inatuambia kwamba
The Bible tells us this.
baada ya jaribu
After temptation,
kuna taji ambayo imewekwa, na hiyo taji hauwezi kuifikia bila kupita vipimo mbalimbali.
there's a treasure there's a price. And you cannot reach that price without going through a lot.
Ndiposa siku ya leo tutaenda kuona
We're going to see today
mtu ambaye aliweza kujaribiwa na akaweza kulinda imani yake.
a person who was tested and still kept his faith.
Akaweza kulinda imani yake, hakuweza kuyumbayumba.
And still kept his faith. He wasn't shaken.
Na kuna watu wengi wanapokuwa katika Mungu,
And when people are in Christ,
lakini wanakuwa wakipita katika jaribu,
but when they go through a temptation,
na watu wengi wanakuwa wanayumba katika jaribu, wanayumba imani.
their faith becomes shaken.
Lakini leo nakuja kukuambia kwamba
But today I'm going to tell you that
Mungu wetu halali
our God doesn't sleep.
na Mungu anafanya kazi.
He's on duty.
Jua kwamba
Know that
kama wewe ni Mkristo wa kweli na wewe ni mtumishi wa Mungu, kama upite katika jaribu, unapaswa kujiuliza maisha yako, kwa sababu wakati unakuwa katika huduma na kazi ya Mungu, lazima hauwezi kukosa vizuizi na vikwazo katika maisha yako, kwa sababu shetani atakutumia, atatafuta mbinu zake zote ili aweze kunyamazisha.
if you're a true Christian and you're a servant of God, if you don't go through trials, you have to ask yourself, when you're doing the work of God, you have to have trials, temptation, and tests. Because the devil is going to try every way to silence you down.
Shetani anatujua na mambo tunayafanya duniani shetani anayaona,
Satan knows us. And the things we do, the devil knows.
lakini Mungu ndiye Mungu amruhusu
But God doesn't allow him
afanye jinsi anavyotaka, kwa sababu Mungu anatuwekea mipaka.
to do whatever he wants. Because God puts a limit for us.
Mungu anatulinda katika maisha yetu.
He protects us.
Amena.
Amen.
Basi tutafungua kitabu cha Ayubu.
We're going to open the book of Job.
Tutafungua kitabu cha Ayubu 2.
We're going to open the book of Job 2.
Ayubu 2, tutaanza kwa mstari wa 9.
Job 2, verse 9.
Tutaanza Ayubu 2, tutaanza 2 hadi 10.
Job 2. Job 2, verse 10. Oh, 9 to 10.
9 to 10. Tusomee kwa Kiingereza.
Yeah.
Karibu kwa kusoma. Kama hujapata, basi acha tusome katika jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Ayubu 2 na mstari wake wa 9 hadi 10. Inasema hivi: alafu mke wake akamwambia, Ungali unashikamana na utimilifu wako? Kufuru Mungu na ukufe. Lakini akamwambia, unasema kama mmoja wa wanawake wapumbavu unavyosema. Ni nini? Tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate mabaya. Katika maneno haya yote Ayubu hakukosa kwa midomo yake. Amen.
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 Amen. The Bible in English says this. Then his wife said to him, Do you still hold fast your integrity? Curse God and die. But he said to her, You speak as one of the foolish women speaks. Shall we indeed accept good from God and not accept adversity? In all this, Job did not sin with his lips. Amen.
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 Hii ni habari ambayo za mtumishi wa Mungu Ayubu.
This is a story of Job.
Najua Ayubu alikuwa mwenye kumcha Mungu.
Job trusted in God.
Na Ayubu alikuwa tajiri na mali mengi.
He was a healthy man.
Hacha kwanza nizungumze kwa sababu kichwa cha neno cha mchana wa leo,
Let's talk about the topic of today.
kuvumilia katika jaribu.
To be patient in temptation.
Jua kwamba maishani mwetu tunapomtumikia Mungu lazima tunakuwa na majaribu mengi.
Know that in our lives when we serve God, we have a lot of temptations.
Lakini leo nataka kuja kukuambia kwamba usivunjike moyo.
But today I want to tell you, don't be heartbroken.
Haijalishi jaribu gani inaweza kufika katika maisha yako,
Doesn't matter what temptation comes to your life,
wewe usiweze kumwacha Mungu.
don't leave God.
Jua jaribu ni ya muda
No temptation is for time.
na jaribu inaweza pita.
And it can pass by.
Mungu hajawahi kujaribia mwanadamu.
God doesn't test a human being.
Mungu hajawahi kujaribia mwanadamu,
God doesn't tempt a human being.
lakini jaribu kuja kwa njia ya shetani.
But the temptation comes through the way of the devil.
Neno la Mungu linatuambia kwamba katika mji wa Maus kulikuwa na tajiri,
The word of God tells us that in the land of Uz there was a rich man called Job.
naye ule tajiri aliitwa jina Ayubu.
And that a healthy man was Job.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba Ayubu alikuwa tajiri.
He was a healthy man,
Mungu aliweza kumbariki sana Ayubu.
and God really blessed him.
Alimbariki katika, alikuwa na ng'ombe kama 7,000 hivi.
He had a lot of animals.
No, alikuwa na kondoo 7,000.
He had 7,000 sheep.
Kondoo 7,000. Alikuwa na ngamia 3,000 na ng'ombe 500 na punda 5,000, ambavyo Mungu alikuwa akimbariki Ayubu.
He had 3,000 camels and 500 yoke of oxen and 500 female donkeys. And God blessed Job with it.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba watoto wa Ayubu walikuwa wakienda kila wakati kwa kaka wao kwenda kusherekea.
The word of God tells us this. The children of Job, they used to go all the time to feast.
Ayubu alikuwa na watoto wa 7 na alikuwa na wanawake watatu, wasichana watatu.
He had 7 children and three daughters and 7 sons.
Na Biblia inatuambia kwamba Ayubu akaweza kujaribiwa.
The Bible tells us this. Job, he was tested.
Na jaribu ya Ayubu ni Mungu aliweza kuruhusu.
The temptation was tested. God is the one who allowed it.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia kwamba wakati wana wa Mungu walienda kukusanyika mbele za Bwana,
The word of God tells us when the children of God went to go in front of him,
na shetani akaweza kukusanyika pamoja nao.
and the devil was there with them.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba shetani akakutana na Mungu.
The word of God tells us the devil met with God.
Akakutana na Mungu.
The devil met with God.
Mungu akamuuliza shetani,
God asked the devil, where are you coming from?
umetoka wapi? Na shetani akamwambia, nimetoka duniani.
The devil told him this: I came from the world.
Kama kawaida, shetani kazi yake ni kutembea tembea duniani kutafuta wale ambao atararua,
I came from earth. Like this, his usual habit is to go around and look.
wale ambao watachukua.
He looks around for the people he's going to take.
Akamwambia, nimetoka duniani kutembea tembea.
He said, I came from earth to walk around.
Lakini Mungu akamwambia, huko duniani umeona mtumishi wangu Ayubu.
But God told him this, that there on earth, did you see my servant Job?
Umeona mtumishi wangu Ayubu.
Have you seen my servant Job?
Ule ni mkamilifu kwangu
He's a very honorable man to me and very respectful.
na mtiifu. Na shetani akaambia Mungu, Ayubu anakutii na kuabudu,
The devil told God that Job honors you and obeys you because of his protection you put him,
kwa sababu ya ulinzi unaweka juu ya maisha yake na kwa sababu ya mali umempatia.
and because of the health you blessed him.
Hapa nimekuwa nimeona kumbe shetani anajua kwamba Mungu anakuwa anatulinda katika maisha.
That now we see that the devil even knows that God protects us.
Kumbe shetani anajua kwamba hawezi kufanya chochote wakati tunalindwa na Mungu.
That the devil cannot do anything else when we're protected by God.
Akamwambia amekutii na kukuheshimu na kukuabudu ni kwa sababu unamlinda pamoja na jamii lake.
The devil told God that you protected Job and you blessed him and he's respectful to you and he worships you because of that.
Na shetani akamwambia Mungu, ruhusu kuondoa mali yake, utaona kama Ayubu hata kuheshimu tena wala hata kutukana.
The devil told God that remove the healthy from Job and see if Job won't insult you.
Mungu alikuwa na imani na Ayubu.
God had faith with Ayub, with Job.
Na Mungu aliona kwamba Ayubu ni mtu ambaye anamcha yeye, hata chochote kinaweza kumfikia, anajua kama Ayubu hatamwacha.
He knew that Job, whatever comes to him, Job will not leave God.
Leo nataka kuambia kwamba tuwe na moyo kama wa Ayubu.
Let's have a heart like Job.
Haijalishi mambo gani yanaweza kutufikia katika maisha,
It doesn't matter what kind of stuff comes to our life.
haijalishi majaribu gani yanaweza kufika katika maisha yetu,
It doesn't matter what matter temptation is going to come to our life.
lakini tusiweze kumwacha Mungu katika maisha.
Let's not leave God in our life.
Jua mahali tunapoishi ni lazima tupite katika mchujo wa majaribu.
Know the place we're living, have to go through temptation.
Zaidi watumishi wa Mungu wanakuwa wanapita katika majaribu mengi.
For example, a lot of servants of God go through a lot of temptation.
Utapata shetani anainuka katika njia moja na nyingine.
The devil can come through a lot of ways.
Utaona shetani anainuka na anajionyesha ni yeye mwenyewe.
You find the devil showing himself that you see him.
Na shetani hawezi kupitia, hutamuona kwa macho, atapitia kwa mwanadamu mwingine.
You won't see the devil like just the devil real the way he is. He's going through human beings.
Kwa sababu hawezi kukuvunja moyo.
Because he won't break your heart.
Kwa sababu uache kutumikia Mungu.
He wants you to break your heart so you stop working for God.
Lakini leo nakuja kukutia moyo kusema kwamba haijalishi magonjwa gani unaweza kupigwa, haijalishi ni shida gani inaweza kukumbana na wewe, lakini weka imani yako kwa Yesu Kristo.
But I want to give you heart, give you courage. That doesn't matter what kind of sickness you go through. Doesn't matter what problem you go through. Put your faith in Jesus Christ.
Ninajua kama yeye ndiye msaada wetu.
Know He's your helper.
Ayubu alisema kwamba alijua kwamba mtetezi wake anaishi, Mungu anaishi na Mungu anatutetea.
Job said this. He knew that he is a fighter lives, that God is alive, that He's our protector.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba wakati shetani alimwambia aondoe amruhusu,
The word of God tells us when God allowed the devil to give him permission, God told the devil that touch everything of Job, but don't touch his heart.
na Mungu akamwambia shetani, gusa vitu vyote vya Ayubu, lakini usiguse roho yake. Hata kugusa roho yake, wala usimuue kamwe.
Don't touch his heart. And don't kill him.
Gusa vitu vyote.
Just touch everything he has.
Na Mungu alikuwa anampatia test aonyeshe shetani kwamba Ayubu ni mwaminifu kwake.
God was giving a test to the devil so they can show that Job was an honorable person to God.
Kuna vitu vinaweza kutufikia, kuna vitu vinaweza fika maishani mwetu.
Things can come to our life.
Mungu anaruhusu.
God gives his permissions, allows it.
Mungu anaruhusu vitufikie.
God allows it. God allows for those stuff to come.
Amena.
Amen.
Vitu vinaweza fika katika maisha yetu, lakini Mungu anaruhusu tu, anaruhusu kwa sababu anajua tutasimama imara.
Things can come to our life. God allows for that stuff to come. Because he knows we're going to stand firm.
Amena.
Amen.
Biblia haita, neno la Mungu linatuambia kwamba jaribu haitashinda imani yetu.
The Bible tells us our temptation won't pass our faith.
Hatuwezi jaribiwa zaidi ya imani yetu.
We can't be tempted more than our faith.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba na wakati Mungu aliruhusu shetani
The Word of God tells us this. When God allowed the devil
aweze kumjaribia Ayubu, na kweli Ayubu alipita katika majaribu kubwa sana.
to tempt Job, and Job went through a lot of temptation.
Sijui nani katika dunia amepita katika majaribu kama vile Ayubu.
I don't know who goes through a lot of temptation like the way Job did.
Hatujawahi kufika majaribu ambayo Ayubu alipitia.
We've never gone through a lot of temptation like the way Job went through.
Hata mke wake kufika kumwambia amtukane Mungu.
Even his wife of Job was telling him, just insult God.
Hata marafiki yake walifikiria kwamba huenda Ayubu alikosea Mungu.
Even his friends of Job was telling him, what have you done to God?
Kuna watu wanafikiria tunapopita katika majaribu wala mateso wala magonjwa,
Others think we are going through temptation or test or sickness.
watu wanafikiria kwamba ni dhambi tumetenda.
People think we have sinned, that's why we're going through that.
Haiko dhambi tumetenda.
It's not sin we have done.
Mungu anaweza kuacha jaribu ituingilie
God just might want a temptation to come to us
ili Mungu amuonyeshe shetani kama hawa ni watoto wangu, hawa ni waaminifu wangu.
so he can show the devil that these are my children. These are the respectful ones.
Hawaendi kutafuta njia ingine ya kuweza kuwalinda,
They don't go to other things to Protect them.
Wanatia imani kwake.
They put their faith in me, God.
Kuna watu wenye wanaweza fikiria kwamba tunatumikia Mungu pengine pale Mungu anatubariki.
Other thing, we just serve God just for Him to bless us.
Wengine wanafikiria tunatumikia Mungu kwa sababu pengine vile Mungu anatulinda.
Others think we serve God because He protects us.
Lakini tunajua tunatumikia Mungu aliye hai.
But we know we're serving God who is exists, who's alive.
Sababu na kusudi yetu ni kuleta watu, kuwatosha kwa shetani, kuwaleta kwa Mungu,
Our purpose is to take people who are from the devil to bring them to God, so they can enter the kingdom of God too.
nao wapate kurithi ufalme wa mbingu. Na ndiyo shabaha na kusudi yetu ya kuweza kufundisha neno la Mungu.
That's the reason why we teach the word of God.
Hatuna ingine intérêt yetu wala faida ingine tuko nayo sisi kama watumishi wa Mungu,
We don't get another intention or benefit because of that.
ni kutosha watu ambao wanazama katika dhambi,
Our purpose is to take people who are full in sin,
kuwahubiria habari njema ya ufalme wa Mungu, ili waweze kumpatia Yesu maisha, ili waweze kuokoka.
preach to them the gospel of God, so they can give God their life, so they can be saved.
Na neno la Mungu linatuambia hapa, Ayubu wakasikia watoto wake walipoenda kusherehekea kwa ndugu zake,
The word of God tells us this, that Job, when Job had his children went to party, to feast,
habari ikakuja kusema kwamba nyumba mpepeo imekuja kali ikaangusha nyumba, kibambazi kawaangukia, watoto wakafa wote.
the news came that there was a big storm, a big windstorm. It took the children, like the wall they were on, it flipped them and they died.
Habari ingine, ujumbe ukakuja kwa Ayubu kumwambia kama mifugo yake yote imeteketea.
Then another news came that all his wealth is gone.
Na lakini baada ya hayo Ayubu aliendelea kuwa mkamilifu mbele ya Bwana.
But even because of that, Job continued being honorable to God.
Lakini shetani hakuweza kumwacha kamwe.
The devil didn't stop finding him.
Shetani aliendelea kufuatana na Ayubu
The devil continued seeking Job.
hadi akamletea hata magonjwa za majipu miguu hata kichwani.
He gave him, the devil gave him Job a disease all over his body.
Ayubu akabaki mwenye mateso mengi.
Job stayed with a lot of problems.
Akabaki katika mateso mengi.
He stayed in a lot of problems, a lot of suffering.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba mke wake akamwambia Ayubu, huyu Mungu ambaye ti leo ungaliki na mwabudu,
The Bible tells us this. His wife told him, this God you are believing him today.
ungali na muamini ti leo, tukana huyu Mungu wako na ufe.
You're still believing him too today. Just forget him. Just insult him and die.
Sikia mwanamke mpumbavu.
Look at a stupid woman.
Mwanamke mpumbavu, wakati ya mazuri unasherekea, wakati ya shida unasema mume wako atukane Mungu.
Look at a stupid woman. In time of good times, she's happy. In time of trouble, you're telling him to insult God.
Hauwezi kuvumilia shida, hauwezi kuvumilia shida,
You can't be patient through the suffering.
hauwezi kuvumilia majaribu inapofika.
You can't be. You have to be patient through the trials, the temptation.
Ayubu alitambua tulikuja duniani, hatukuja na kitu chochote.
Job realized that he came to earth with nothing that God gave him, and God takes away.
Mungu alimpatia na Mungu anachukua. Akasema jina la Bwana lipate kubarikiwa.
He said, God, may God be glorified.
Lakini mwanamke akamwambia tukana huyu Mungu
But his wife told him, just insult God so he can die.
ili upate kukufa. Na Ayubu alibaki kuwa mkamilifu.
Job stayed faithful.
Ayubu hakuweza kumtukana Mungu.
Job didn't insult God.
Ndugu mpendwa, dada ambaye unanitazama katika mtandao wa siku ya leo, usiruhusu mwanamke wala mwanaume wowote aweze kukudanganya ili uweze kumkosea Mungu.
My friend, my sister, whoever is watching me today, don't let your woman or your husband to tell you to insult God.
Tunajua tunapitia mambo mengi katika maisha.
We know we go through a lot of trials.
Shetani anapitia kwa mtu ambaye unaweza kuwa naye kwa sababu aweze kukuangusha.
The devil goes to a person who's close to you so he can make you fall.
Shetani anaweza kupitia hata kwa jirani yako, hata kwa watoto,
The devil can go through your neighbor or even through your children.
ili wawe jaribu katika maisha yako, ili uweze kuvunjika moyo.
So your temptation through your life, so you can be heartbroken.
Jua kwamba wakati unatayarisha siku utaenda kuhubiri, kuna kuwa tunapita katika machangamoto katika maisha.
When you prepare for the day to go preach, we go through a lot of tests.
Siku unajua unaandaa kwenda kuona katika maombi, unapata shetani anajitukuza.
The time you tell you're going to pray, you find the devil glorifying himself.
Siku utajikuta uende utahubiri, utapata shetani anajitukuza kwa sababu aweze kukuvunja moyo, usiweze kushimama kupana ujumbe.
When you find yourself, you're going to be the one preaching. You find the devil glorifying himself. So he can break your heart. So he can go, not going to give people the message.
Lakini usiweze kuvunjika moyo.
But don't be heartbroken.
Jua kama Mungu yuko na yuko upande wetu, ataendelea kutushindania kila wakati.
Know that the God is there. It is for us. He's going to fight for us.
Na Biblia inatuambia kwamba Ayubu aliendelea kuteseka, aliteseka sana.
The Bible tells us this. Job continued to suffer. He suffered a lot.
Biblia haijasema mke wake hakumsaidia chochote.
The Bible tells us his wife didn't help him with anything.
Kwa kwamba kuna wake wengine wako katika wakati mume kunakuwa raha, ndipo anaona mume anafaa,
Other women just like their husbands when they are rejoicing, but when they are in good times.
lakini katika mateso anaona kama hafai.
But when through trials, they see like the husband, this is a nothing husband.
Na kuna wengine wanawakimbia hata kuwakimbia kwa sababu ya kushindwa kuvumilia.
They don't care about them. Other wives, they even run out from their husband because of not having patience.
Lakini leo nakuja kuletea ujumbe, ndugu, hata unapitia katika shida,
But today I bring you a message. Even though you go through temptations,
usiweze kutukana Mungu wala usiweze kumkosea Mungu.
don't insult God. Don't wrong God.
Jua Mungu wetu anaishi na Mungu wetu atatutetea tu hadi mwisho, atatutetea.
No, God is alive. He's going to fight for us until the end.
Haijalishi mateso, haijalishi shida gani yanaweza fika katika maisha yako, acha kumwacha Mungu, usimwache Mungu.
Doesn't matter the suffering, the problem that can come to your life. Don't leave God.
Weka imani kwa Mungu, Mungu atakutetea.
Put your faith in God. God will fight for you.
Mungu aliachilia shetani ajaribu Ayubu,
God let the devil test Job.
na shetani alifanya vyote alipenda kufanya juu ya Ayubu,
And the devil did everything he can to Job.
lakini Mungu alimwambia usiguse moyo wake.
But he told him, don't touch his heart.
Aligusa mifugo, mali yake yote iliteketea,
He touched his wealth, his money, his children.
lakini alibaki kuwa mwaminifu mbele ya Bwana.
But Job said, I'm faithful to God.
Mungu alijua kwamba Ayubu alikuwa mwaminifu kwake.
God knew that Job was very faithful to him.
Alijua hata mateso inaweza kumpata Ayubu.
He knew even though temptation and problems can come to him,
Alijua hata shida gani inaweza kumpata Ayubu, lakini Ayubu hakuweza kumwacha.
whatever problems may come to him, Job didn't leave God.
Mungu alijua moyo wa Ayubu,
God knew the heart of Job.
kama vile Mungu anajua moyo wako wewe mwenyewe.
Just like God knows your heart.
Haijalishi mambo gani tunaweza kuyapitia,
It doesn't matter what problems you're going through.
usimwache Mungu.
Don't leave God.
Nilikuwa nikitafakari ujumbe huyu,
When I was meditating through this word,
na tukiona katika maisha ya watumishi wanapitia,
when I see the life the servants of God are going through, the servant of God goes through a lot of stuff.
watumishi wanapitia mambo mengi sana. Unapomtumikia Mungu utaona majaribu mengi, lakini acha, usiache,
When you serve God, you see a lot of temptation. But don't stop.
usiache.
Don't stop.
Wewe shikamana tu na Mungu na Mungu atatutetea.
Just hold on to God. And God will fight for us.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linatuambia kwamba
The word of God tells us this.
kisha Ayubu kuvumilia mateso na kushimangiwa, alishimangiwa na mke wake.
After Job going through temptation and being cheated by his wife,
Hata marafiki walikuja kumwambia Ayubu, haya mateso yanakupata, huenda ulikosea Mungu uweze kutengeneza utubu.
even his friend told him, like, this temptation came to you because you wronged God.
Lakini Ayubu aliwaambia hakuna chochote kenye alitendea Mungu.
Confess. Job said he didn't sin, he didn't do anything wrong.
Ni lazima maisha ya mwanadamu ya kawaida hapa chini ya jua
It's like a normal life here on earth for the human being.
tunapoishi, shetani yupo na shetani anatuona,
When we live, the devil is there. Then the devil sees us.
na shetani anatuona.
And the devil sees us.
Shetani anapitia kwa watoto, shetani anaweza kupitia hata kwa mke wako, shetani anapitia hata kwa mume wako, kwa kutaka akuangushe, akutoshe katika mapenzi ya Mungu.
The devil can go through children, even through your wife, even through your husband, to make you fall, to make you come out from the will of God, but don't leave God.
Lakini usiache Mungu wako. Haijalishi misukosuko ya maisha inaweza kufika,
Doesn't matter the temptation of the trials of life.
acha kumwacha Mungu, vumilia katika majaribu yanapofika.
Be patient when temptation comes.
Neno la Mungu linatuambia kwamba nikitafakari
The word of God tells us, when I meditate,
nikaona vitu ambavyo namna gani Mungu aliweza kuruhusu shetani ajaribu Ayubu.
when I saw things that God allowed the devil to test Job,
Niko vitu vitatu ambavyo nimejifunza hapa.
there's three things I've learned.
Kitu cha kwanza, Mungu kuruhusu shetani ajaribu Ayubu.
The first thing, God allowed the devil to test Job.
Kama vile neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Ayubu 2:3.
Just like the word tells us in Job 2, verse 3.
Mungu alimruhusu shetani ajaribu Ayubu
The Lord let the devil test Job,
kwa sababu alijua kama Ayubu ni mkamilifu kwake.
that he knew Job was an upright man.
Haijalishi shida na matatizo yanaweza kufika,
It doesn't matter temptation or trials that come up,
alijua kama Ayubu atashimama imara.
he knew Job will stand firm.
Na hapa neno la Mungu linatuambia kwamba na wakati shetani alimwambia
The word of God tells us that when the devil said
Ayubu anakuabudu na anakutini kwa sababu ya mali na ulinzi ulimpatia.
that Job glorifies you because of the wealth you gave him.
Lakini Mungu alimwambia hakuna mtu aliye mkamilifu duniani kama vile Ayubu.
But God told the devil, like, there's nobody blameless like Job.
Alitazama watu wote, aliona kama moyo wa Ayubu alikuwa mkamilifu.
That Job was very righteous.
Na ndivyo nasi katika maisha yetu
Just like us in our life,
tuwe wakamilifu katika maisha yetu,
let's be blameless like Job.
tusiweze kumwacha Mungu.
Let's not leave God.
Haijalishi kitu gani unaweza kupitia katika maisha.
It doesn't matter what things you go through through life.
Magonjwa yanaweza kupata, majaribu yanaweza kuingia katika nyumba,
The sickness you might find. Trials can go through your house, but don't leave God.
lakini usimwache Mungu. Hata watu wanaweza kuja kukushimanga.
People can come to your life and
Kama mke wa Ayubu alikuwa karibu kuliko kumfariji, akamwambia tukana huyu Mungu wako na ukufe.
make you go down. Just like his wife told him, insult God.
Lakini anasahau wakati Mungu aliwabariki walikuwa maisha ya furaha, maisha ya kufanya sherehe kila wakati.
She forgot how God blessed them with money, the healthy, the parties.
Jaribu kidogo, mwanamke anayumba yumba.
Just a little test, the wife is shaken.
Na ndivyo hivyo wanawake wengi katika mji ambao tunapoishi,
That's like a lot of women have these days we're living in.
kitu kidogo kinawayumbisha.
A little thing shakes them.
Jua kwamba maisha tunayoishi, na kama vile nilikuwa niliweza kuhubiri wiki iliyopita,
Just know the life we live in right now, like I preached last week,
maisha yako utaiandaa ungaliki hai.
you can prepare your life while you're still alive.
Hautasubiri maisha uiandae wakati unakufa.
You can prepare for your life when you die.
Unaweza kupigiwa na mikono na watu.
You can be clapped by people.
Watu wanaweza kuona kama wewe ndio uko mwanamke shujaa.
People can think you're a strong woman.
Wewe unaweza kupigiwa mikono na ndugu zako, unaweza kupigiwa mikono na dada zako, wanakuona kama wewe ndio unafaa.
Everybody can glorify you. Everybody can boast about you. That you are so important.
Lakini jua siku moja iko ambayo utasimama mbele cha kiti cha enzi,
But know that one day is there. They're going to stand in front of the throne.
utaulizwa.
You're going to be asked.
Mke wa Ayubu huyo alimwambia tukana Mungu na ukufe, lakini Ayubu alikataa na kumuita mwanamke mpumbavu.
His wife, Job, I said, he saw God and just died. Job refused and told your stupid wife.
Lakini leo hii maisha tunapoishi, ukiona watu wengi katika manyumba
But today we live in the life, the houses we're living in today.
wanakuwa wanawake wanawaingiza katika makosa.
The family you see wives,
Utaona mtu anashurutisha mume wake aende kukamata madeni,
we find that is the man making the wife go find the debt, the loans that's going to bring a lot of problems.
aende kukamata maloni zenye ambazo zitawaletea shida, kumwambia uende kamata motokari ya pesa nyingi, kulazimisha.
Go bring a good car with a lot of money.
Mwanamke mpumbavu ambaye mwanamke anashindwa kuelewa kama familia yake,
That's a stupid woman. He cannot understand that his family,
lakini anasikia habari za nje,
but he just listens to the people outside talking.
anasikia habari za watu wanamletea.
He just listens to the news of people bringing them.
Lakini Ayubu alishimama imara, hakufuata yale yote mke wake alimwambia.
But Job stand firm. He didn't listen to everything that his wife told him.
Alijua yale yote mali aliyopata ni Bwana amempatia,
He knew everything he gave, that was God who gave it to him.
na Bwana anaweza kuchukua.
And God can take it away.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Kitu kingine cha pili
The second thing
tunaona hapa,
we see here,
warafiki wa Ayubu,
his friends, Ayub, friend of Job,
warafiki wa Ayubu walikuja kumwambia Ayubu
they told his friend of Job came to tell him.
na kumfariji.
They came to encourage him.
Biblia inatuambia walikaa wiki mzima na Ayubu, mahali Ayubu yuko.
They stayed with him for a whole week.
Ayubu alikuwa akijikuna
Job was touching his sores, his wounds, because of his wounds, yeah.
kwa sababu ya vidonda. Walimfariji.
They encouraged him.
Na shetani akatumia wengine kuja kumwambia Ayubu, je, ulimtukana Mungu? Umemkosea Mungu?
Others used them like to come to tell him, Job, have you wronged God? Have you sinned?
Wewe huwezi kutengeneza.
Why can't you confess?
Lakini Ayubu hakufanya mabaya yote midomoni mwake.
Job didn't say anything with his mouth.
Alibaki kuwa mwaminifu.
He stayed blameless.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba baada ya Ayubu kubaki mwaminifu,
The word of God tells us, after Job being righteous, faithful,
Mungu akashimama tena kumrudishia.
God stand up and gave him.
Mungu akaweza tena kumubariki Ayubu.
God blessed Ayub again.
Watoto wasichana warembo sana.
He blessed Ayub with a more beautiful, beautiful girls.
Biblia inatuambia akampatia zaidi ya mali ambaye double ya ile mali ambayo alipoteza.
God gave Job more, double than the money he got lost.
Na kuja kuambia kama Mungu wetu anaweza.
I want to tell you, God is able.
Mungu wetu iko na uwezo.
God has power.
Shetani ana mamlaka.
The devil has no power.
Wewe ambao unapokuwa katika unayumba, jaribu inapofika kidogo
You shake when the trials comes and leave God.
unamwacha Mungu. Acha kumwacha Mungu.
Don't leave God.
Acha kutafuta njia moja na nyingine kwenda kutafuta njia ya kutafuta msaada.
Stop looking for other ways for help.
Wewe mtegemee Mungu tu.
Just trust in God.
Utamzamie Mungu na Mungu atakutosha katika jaribu.
Look at God. And God will get you out from this temptation.
Mambo iko mengi sana ya challenge tunayapitia.
There's a lot of challenges we go through.
Shetani au alali kwa sababu ya kututafuta.
The devil doesn't sleep with us.
Usiku na mchana anatuwinda.
Every day it tempts us.
Lakini anajua kwamba tumezingirwa na mkono wa Mungu.
But he knows we're protected by God.
Anajua kama hawezi chochote.
He knows he's not able to do anything.
Anatafuta mbinu yake yote, Mungu amruhusu atujaribie.
He will try everything but God doesn't allow him.
Lakini Mungu hawezi kuruhusu jaribu ipite, jaribu izidi imani yako.
God doesn't allow temptation to pass to be over your faith.
Tunaamini tuna lindo la Mungu.
We believe we're protected by God.
Tuna lindo la Mungu.
We're protected by God.
Na tuko na Mungu ambaye anatushughulikia usiku na mchana.
And we have a God who provides for us day and night.
Maisha yetu tutafakari maisha tunayoyapitia.
Let's meditate on the life we live in.
Baki imara kwa Mungu.
Stand firm in God.
Usimkosee Mungu.
Don't wrong God.
Usiende kinyume na mapenzi ya Mungu.
Don't go behind God's back.
Baki imara tu.
Stand firm.
Mtu anaweza kukosea.
Someone can wrong you.
Mtu anaweza kukutendea mabaya.
Someone can do something wrong to you.
Mtu anaweza kukuona hufai.
Someone can think you're not
Wewe mpatie tu Mungu macho.
enough, but give God your eyes.
Mungu atakuwa mtetezi wako.
God's going to be a fighter.
Akaambia Ayubu, Ayubu akasema
It's going to tell Job. Job said this,
mtetezi wangu anaishi.
that my helper lives, my fighter lives.
Na tunaamini kwamba Mungu anaishi na iko upande wetu.
We believe God lives, and He's there for us.
Mungu hatatuacha.
God won't leave us.
Mungu ataendelea kutupigania.
Will continue to fight for us.
Kwa kumaliza, nataka kusema kwamba hivi, wewe ambaye unaipitisha mtu mwingine katika hali nzito,
To finish this, I want to say that you are going through a lot of trials.
wewe ambaye shetani anapitia kwa sababu ya kutaka mtu afanye jinsi anavyotaka kwa sababu akosee Mungu,
You, the one who the devil is going through to you,
jua kwamba Mungu anakuona.
no, God sees you.
Mungu anakuona, na kuna siku utaulizwa.
God sees you. And one day you're going to be asked.
Mtu anapofanya mabaya kwa sababu umemsukuma atende mabaya,
When someone does wrong because you pursue them to do wrong, no, one day you're going to be asked.
jua siku moja utaulizwa ile roho, na mbele kiti cha enzi utapata hukumu.
And before the throne, you're going to be given.
Maisha tunayoishi hapa ndio maisha ambayo yataweza kutufanya tuingie mbinguni wala tusikose kuingia mbinguni.
The life you live in right now is a life that's going to decide for us if we're going to go to heaven or go to hell.
Wewe furahisha mwanadamu, wewe furahisha ndugu zako,
You don't please the human beings. You please human beings.
wewe furahisha ule unataka kufurahisha marafiki, lakini fikiria kwanza maisha yako.
You please our friends. Think about your life first.
Je, yale unayafanya ni mapenzi ya Mungu?
The things you're doing, is that the will of God?
Je, yale unafanya Mungu anayakubali?
The things you're doing, is God allowing it?
Yale unayafanya yanaleta utukufu kwa Bwana?
Are they bringing glory to God?
Ukijua kama yanaleta utukufu kwa Bwana, siku moja utaulizwa.
If you know it doesn't bring glory to God, one day you're going to be asked.
Kuwa hange usilinganishwe na makapi tatupo katika moto.
Don't be compared, you're going to be thrown in hell, fire.
Ni wakati wako wa kutafakari maisha yako na kujifikiria.
It's time for you to think about your life.
Mambo ninayofanya ninafanya ni haki.
The things you're doing, are they truth?
Kuna watu wanakosesha waume wao amani katika nyumba.
Others have the husband to not have peace in the house.
Kuna watu ambao mpaka wanaokosesha mpaka furaha.
Others don't even have joy in the house.
Lakini jua kwamba yale unayafanya, kuna siku Mungu atakuuliza.
But no, whatever you're doing, God is going to ask you.
Kama hautakujirudia ndani,
If you don't recognize yourself, if you don't sin, if you don't confess, and if you don't recognize,
kama hautatubu na kama hautajirekebesha, watakupigia mikono uko krani ya mwanamke.
they're going to clap for you.
Watakuona kama wewe ndio mwanamke wa akili ambaye hautatii mume wako, ambaye hautamheshimu mume wako, kwa sababu watu watakupigia mikono wanasema wewe ndio wewe uko na akili, lakini mbele za Mungu uko bure.
They're going to think you're the woman of intelligence, that who doesn't even obey his husband, doesn't obey his husband. They think you're intelligent, but in front of God you're nothing.
Utalinganishwa kama na mke wa Ayubu ambaye aliambia mume wake, tukana Mungu, utaendelea kumwabudu hadi lini?
You're going to be compared like the wife of Job. He said to God, like, insult God, why are you going to continue worshiping him?
Na mateso unayateseka hapa,
These problems are being suffering from.
mtukane.
Just insult God.
Lakini Ayubu alitambua kusema kwamba sio wakati wote ndio lazima ukuwe na furaha.
But Job found that it's not all the time that you have to have joy.
Kuna wakati ya vita itakuja.
When battles come,
Neno la Mungu linatuambia kwamba
the Bible tells us this.
kama wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbingu unapatikana kwa nguvu,
Just like the time of John the Baptist, the kingdom of God is found through strong, through courage.
na wenye nguvu ndio watauteka.
Only those who have courage are gonna enter.
Wenye nguvu ndio watauteka.
Only those who have courage.
Jua safari ya kwenda mbingu kunakuwa miba na michongoma.
Know that the journey to go to heaven, there's storms, there's trial.
Lazima ukutane na vita.
You have to go through battle.
Shetani anajua mahali tunaenda ni mahali pazuri.
The devil knows where we're going to go to his place.
Yeye sehemu yake ni mahali pabaya.
His place is a bad place.
Ni lazima atuletee vikwazo, kwa sababu anatafuta kila siku ule ambaye ataenda naye katika mateso.
He wants to bring us distractions. He looks for a person who's going to go with to hell.
Ndugu, epuka, kimbia.
But you run away.
Wewe mtazame Mungu tu.
You just look at God.
Usikubali shetani akuweze kuletea vishawishi
Don't let the devil distract you so you can leave God.
ili uweze kumwacha Mungu. Usimwache Mungu katika maisha yako.
Don't leave God in your life.
Haita majaribu yanafika namna gani, haita mambo gani yanaweza kufikia.
Doesn't matter the temptation comes. Doesn't matter what comes to you.
Jua mbinguni kila mtu ataenda kivyake.
No, everybody's going to go in their own direction.
Sio bure Biblia inatuambia kwamba
It's not nothing.
wawili watakuwa shambani, mmoja atanyakuliwa, mwingine ataachwa.
Others are going to be in the farm. Other one is going to be lifted up. One is going to be left behind.
Wengine watakuwa wamelala, mmoja atanyakuliwa, mwingine ataachwa.
Others are going to be sleeping. One is going to go. One is going to be left behind.
Wewe linda imani yako na Mungu atakusaidia.
You stay faithful. God is going to help you.
Mungu atubariki na Mungu abariki neno lake.
May God bless us. And may God bless this word.
Amen.
Amen.